Gusa wewe, nitakuchafua.
Dada, umetumwa ama?
Katumwa na mamako au?
Muda unanipotezea.
Na kupotezea muda unalipi la kupotezea muda wewe mjinga, wewe mshamba tu wewe. Naambia mnikome.
Rozi, kwa nini nimekuona na mafikiri sana? Kuna nini?
Shangazi, unajua mimi bado mpaka sasa hivi mimi sijaelewa, sijaamini kwamba Monalisa ndio hivyo kaondoka. Kinachoniuma zaidi ni kwamba tangu nizinduke hospitalini sijamwona kaka wala sijamwona baba, sijui hata wako wapi.
Usiogope, watarudi.
Watakuja muda gani? Mimi wananipa wasiwasi, kichwa changu kinauma hapa nilipo kwa sababu yao. Inauma sana Monalisa kuniacha mimi. Ni lazima nijue aliyehusika na kifo chake ni nani. Lazima nijue aliyeangamiza mama yangu mimi ni nani. Haiwezekani.
Baba ndiye aliyemwangamiza mama.
Lava.
Ni wewe?
Baba ndo chanzo cha kifo cha mama. Baba ndo aliyemuua mama.
Hapana. Haiwezekani. Haiko sawa.
Na ukweli wote ni nao. Nilishuhudia kwa macho yangu mwenyewe baba akimuua mama. Mpaka alichukua maamuzi ya kutaka kumuua Amos, akamteka. Kwa bahati nzuri nilifanikiwa nikamtoa, na muda huu baba yupo gerezani.
Haiwezekani. Hapana, mnamsingizia baba.
Rozi, tulia. Tulia, tulia Rozi. Amos.
Ni kweli dada Rosi, yote anayoyazungumza anasema ukweli.
Bives, tumekutana.
Bila shaka.
Nadhani utaratibu ni ule ule, si ndio?
Nishamaliza kila kitu bosi yangu, kila kitu imeenda sawa.
Alex ni mtu ambaye ana akili, ana akili sana, lakini ndio hazijamzidi za gamba. Una uhakika umemdhibiti vizuri? Hakuna lolote ambalo linaweza kutokea kama madhara? Una uhakika?
Nimeshamaliza kila kitu bosi yangu, na kila kitu nimesafaa bombo clutch.
Simuelewi Lulu. Unamwonaje?
Ya mkuu, isivyo unavyomuona, kashafanya kazi, kashamaliza.
Uwe makini sana Bives.
Baba ndiye aliyemwangamiza mama yetu. Baba aliwalipa majambazi ili kuniua mimi kwa sababu nilikuwa na ushahidi kuhusu kifo, na aliyeona tukio mama akiuawa ni Love, ndo alishika kwa simu yake. Baba yetu alipogundua kuwa Love ana ushahidi, alimtafuta juu na chini amuue. Ndio maana aliamua kukimbilia siku zote hizi haonekani. Akanipa ushahidi, na nilipotekwa nilimwandikia message, akanitumia pesa na nikampa anwani mahali ambapo nilikuwa nimetekwa, akanichukua. Kwa siku zote hizo, ni uhakika baba alifanya yote yale.
Hapana, mnamsingizia baba. Baba hawezi akamuua mama, hapana.
Rosie. Rosie, tulia, tulia mdogo wangu, tulia. Angalia.
Hapana! Mama! Mama! Hapana, msimuue mama! Msimuue baba! Mamangu! Mamangu mimi jamani!
Rosie, tulia.
Mamangu mimi.
Rosie, nisikilize. Kwa saizi baba alivyosema Lava yuko gerezani, amehukumiwa kifungo cha maisha. Shangazi, poleni sana. Sawa Rosie, jipe moyo, piga moyo konde dada yangu, sawa.
Lakini nataka kumbuka yule ni mama. Mama naingiza kisu mama. Tena ni mama na mimi, hapana.
Karibu.
Nashukuru.
Niambie.
Mimi nimekuja tu kuuliza kwa sababu nilipata taarifa zako kwamba umefukuzwa nyumbani kwenu. Hivi hizo taarifa ni za kweli?
Baada ya babangu na mamangu kufariki, maisha yangu yalivunjika sana. Ikatokea muda hata mimi nilishindwa nifanye nini, na wajomba zangu waliona kuwa mimi sifai na walijali mali kuniliko mimi.
Pole sana rafiki yangu. Sasa ulifanyaje wakati ulifukuzwa, ulienda wapi?
Maisha yangu yaliwa tu ya kuishi barabarani, nilikuwa nakula hata vyakula vya jalalani, na kila mtu ambaye aliona ananitazama aliona da, aliona ananidharau, na nilikuwa najiuliza hivi mimi nilizaliwa kwenye hiyo familia ama ni vipi?
Kwa kweli pole sana rafiki yangu. Sasa mpaka umefikia hapa, ulifanyaje rafiki yangu mpaka umefikia hapa?
Kuna vijana wawili ambao walinisaidia na walinieleza kuwa twende mahakamani tukawastaki, lakini tulipofika nyumbani tukakuta wameondoka, na ipo siku tu haki yangu mimi nitaitendesha.
Mimi najua walijua walichokifanya ndio maana walikimbia. Ila pole sana rafiki yangu. Mimi ndo nimepitia mambo mengi sana rafiki yangu. Pole sana.
Nashukuru sana.
Leo nakuona umependeza, yani umeng'aa kinyama mwanangu.
Yeah, siku hizi pesa mimi ndio zinanitafuta.
Barida. Unaona sasa hii kazi tuliojituma, wewe unachukuliaje na unaonaje mwanangu?
Ya, mimi nahofia siku moja wasije wakatubana kwa sababu tutaingia matatani.
Mwanangu usio na shida, yani usio na papara. Unajua nini? Hii kazi tulijituma wenyewe na ni muhimu tuifanye tena kwa bidii, tujishikilie kama watu ambao tumejituma mwanangu.
Ya, hapo ndo umewaza kitu. Yaani natakiwa tubadilishe hizo mtaa ambazo tunaweza tukaiba, au si mwanangu?
Unaona beach boy, nikikumbuka vizuri nilivyokuwa kwenye katakata zangu, nikakuta binti mmoja, nikataka kumtongoza kwa staili zangu mwanangu. Yule binti hakuwa baridi mwanangu, alichonifanya bro mpaka mimi mwenyewe nikachanganyikiwa, yani nika lose hope, nikakosa nini nifanye mwanangu. Alivyonipiga kibao mwanangu, sikujielewa tena mbele ya mabichi boy wengine. Mimi ananizalilisha mwanangu, ananipiga yani ananipandisha hasira. Kwa sasa
Punguza jazba mzee, tutajua la kufanya. Unajua hapa duniani hakuna yule mtu ambaye tunaogopa. So tutamjulia cha kufanya.
Sikia bro, sio kujua la kufanya, la kufanya tunalijua hapa sasa hivi, maana alivyonifanya mwanangu mimi nilikasirika, yani hasira zilinipanda mpaka hapo mwanangu. Kilicho hapa si tumfuate maskani kwake ili ajue kuwa mimi sio mtu wa kuchezea. Mimi alivyonikuta tu akanipiga hiyo kibao, nataka alipie mwanangu, sijui unanisikia?
Ya, mimi nipo tayari, twende hata saa hizi.
Tuondoke.
Unajua kuna kitu kinashangaza sana kuhusu Ngolodi na Nadia.
Umesubiri kuwaachanisha we mapenzi ya madata.
Shoga yangu, mimi unavyoongea kuhusu wale, yani mimi nachanganyikiwa ndugu yangu. Yaani imagine Nadia ni wa kuungana na yule kweli? Mpaka hasikii la kuambiwa. Ukimwambia Nadia achana ndo unaamusha vita dadangu.
Mama, tuachane na yale mapenzi yao.
Haya, niambie mapya shoga yangu, maana ya wao yatatumiza.
Yule baba wangu nimempa vitu.
Sugar daddy.
Unanifahamu, unifahamu?
Wewe unataka kuniambia kwamba umemaliza kazi?
Moto moto upo.
Ucheleweshe mambo na wewe.
Swaga swaga. Leo niko maskani wako. Oya mambo vipi? Swaga swaga.
Nakuona kabisa.
Yes. Mimi ni mgeni wako leo.
Umeni surprise sana.
Lakini nimekuja kiamani. Nimekuja kiamani. Maana hata unavyojaribu kuniona niko simple. Kwa kweli nakushukuru kwa kazi ambayo tumeifanya. Sikutegemea. Maana before tunaanza kufanya hizi kazi sikufikiria kwamba unaweza kurahisishia kazi hivi na kuifanya kuwa nyepesi hivi. Sikudhani.
Okay.
Hivi sasa Swaga, ninataka hiyo nguvu ambayo umeitumia katika mradi, nataka ibaki pale pale. Nakushukuru sana Swaga. Kuna kitu unanidai?
Tumemalizana kitambo mbona?
Okay. Ndio maana leo nataka nikushukuru kwa kazi ambayo umenirahisishia. Unarahisishia kazi. Maana Konde sasa hivi ipo chini ya himaya yangu.
Kabisa, wewe ni mtu wa tofauti kinoma sana. Kazi zako nitafanya tu.
Ndio maana nakuamini. Nataka Alex tuendelee kumdhibiti. Maana leo hii kuna sherehe kubwa ambayo inaenda kutendeka. Katika usiku wa leo kichwa cha Alex kinaenda kukaa hapa mkononi mwangu. Na damu kinaenda kutiririka kama mto.
Oya tajiri. Mimi nafanyia pesa kazi, sijamfanyia mtu kazi. Maana pesa sabuni ya roho juu. Ndio maana nimemsaliti Alex. Oya tajiri, kuwa makini sana. Yule akili anatumia kinoma tu.
Nakuamini, lakini pia kumbuka mimi ndo gamba la magamba.
Fresh tu. Haina noma.
Nakushukuru. Nakukaribisha kesho kwa sherehe. Maana itakuwa ni sherehe maradufu, damu yake kumwangika pamoja na kichwa kukaa hapa mkononi. Ni sherehe. Karibu kesho.
Poa poa.
Nakuamini.
Alafu mimi nataka kukuuliza kitu. Hivi muda wote huu ulikuwa wapi? Na kwa nini hukuja hapa nyumbani?
Mdogo wangu nikwambie, hii maisha bwana, hapana. Nilikuwa naenda huku narudi huku, naenda huku narudi huku. Yaani sijui niseme nini. Yaani kuambie nimeteseka sana mdogo wangu. Tena chancho baba. Baba alikuwa mtu mbaya sana.
Unajua nakuonea huruma. Nakuonea huruma sana. Ni heri mimi nilikuwa nikikaa hapa naye. Lakini wewe umeteseka sana kiukweli.
Mzazi wangu aliyenizaa nikwambia amenifanya hivi. Nimekaa kama yani
Unajua kuna muda mimi nafikiria au sisi sio watoto wake wa damu. Maana haiwezekani kutufanyia hivi.
Ni kama tu hapana. Yaani kama hapana. Maana ni mtu ambaye yani nina mzazi na mzazi mwenyewe ndo ananifanya kama mkimbizi, ananitoa huku ananipeleka huku. Yaani mimi nashindwa kuelewa Rosie.
Natamani Mona Lisa angekuwa hai. Unajua tulikukumbuka sana. Kila siku tuliona sumbuana kuhusu wewe. Tulihisi umefariki kama mama.
Namkumbuka sana Mona Lisa. Namkumbuka sana Rosie, nawapenda sana. Nawapenda sana. Ila chanzo cha kunipotezea furaha yangu ni baba.
Tunakupenda pia.
Natumai Mona Lisa huko alipo na furaha sana sana. Unajua mimi niliwa naishi na baba humu ndani, lakini sikuwa najua maovu yake anayafanya nje. Sikujua ni mbaya kiasi gani. Yaani mpaka najutia hivi, najutia kuzaliwa na baba kama yule. Hana huruma. Lakini nachoshukuru Mungu ni kwa sababu mahakama imempa za kwake, amehukumiwa kifo. Hiyo ndo furaha yangu. Basi tuishi kama zamani. Ni heri tujitegemee, tunajua kuwa tunafanya nini, kuliko tumtegemee mtu muovu anafanya mambo ambayo kabisa hata serikali hairuhusu.
Lolote litendwalo huonekana machoni mwa watu, na mengi tumeyafanya, mengi sana tu, maana njema ni njema na baya ni baya. Lakini sasa nilitamani niulize, kati yetu hapa kuna mtu bado ana wasiwasi na mimi?
Hapana mkuu, na wala hakuna mtu ambaye anaweza kukutunza, na wala hata hana njia ya kutokea. Akitokea anajua ishu zangu, namkata kichwa.
Lulu, hauna cha kusema ama cha kupinga?
Hapana mkuu, kitu ambacho naweza kusema ni shukrani tu.
Lakini hivi sasa leo kuna dili kubwa ambayo inaenda kufanyika kwa siku ya leo, maana yapita sasa miaka kadhaa ambayo tulibebana na kulembana na Alex. Hatimaye siku ya leo historia inaenda kuandikwa. Ndio maana sasa nasema hivi, leo hii ninataka kichwa cha Alex, ninataka nikishike hivi kwa mikono yangu leo hii. Kama kuna mtu anaweza kupinga, anakuwepo. Kuna mtu anapinga?
Hakuna mkuu.
Mvua ikinyesha lazima isikike na kila mtu, na hata pia acheni iendelee kunyesha ili tujue panapovuja. Na itakuwa sherehe maradufu, maana baada ya sherehe ya kusherekea, Julian ataenda kutawazwa kuwa mwanamke pekee wa hili genge. Nilidhani hili mtalipigia mikono afu mnakaa zuzuzuzu tu. Tazama urembo wake. Kwa hivi sasa nataka lifanyiwe kazi. Lulu, andaa vifaa vyote vya vita, hakikisha kila kitu kimeenda sawa.
Mkuu, kuna kitu ambacho tumesahau. Kesho ndio siku ambayo tunakwenda kusimamisha kazi yetu Sangana.
Ha, ndo kesho.
Ndo kesho mkuu.
Ndo kesho.
Ndio tumesahau, ni kweli.
Tarehe ya kesho.
Kesho mkuu.
Ha. Safi sana Lulu. Ndio maana nakupa mkono wangu wa kuume. Sasa hivi yasichelewe sasa, nataka yote myafanyie kazi muda huu huu hapa. Harakisheni. Julia, nataka ukalie kiti. Bado una wasiwasi na mimi? Hawa watakulinda, watapiga kambi kwako mashariki, magharibi, kusini, kaskazini, na mimi hapo ndipo nitaenda kuwa kutawazwa kwa gamba la magamba. Unanielewa? Fresh.
Mwanamke, nadhani unanimind vizuri mwanamke. Unajua ulivyonipiga kofi, ukanikata banzi, ukanizalilisha mbele ya mabichi boy wengine mwanamke. Jua kuwa nimeulizia ulizia anwani yako ili nikupate na nikushushe makavu yako. Na kama umeniona hapa, nataka ulipie hiyo banzi ambayo umenipiga. Na tena hiyo siku ulinipa hasira mwanangu, ulinichanganya, yani mimi mwenyewe nikishindwa kujifikiria na nikakuacha tu uondoke vizuri, ukazani yale ameshajua kuwa kwa sasa mimi nimekuja, unataka kulipia hiyo bansi ambayo ulinipiga.
Kwani wewe unajifanya chizi, unajifanya taira mwanangu? Oya, usijifanye chizi mwenyewe chizi kitambo tu. Mirembe nimetoroka, madaktari wananitafuta kinoma tu.
Oya, wachumba, fanya kitu toka nini au vipi?
Nisikilize wewe mwanamke, hizo dharau zako sio unatuletea sisi. Tumekuja hapa, tumekuja kufanyia kazi.
Msinizaro hapa, akili yangu hapa imehama mwanangu. Maana hapa akili imetoka imeenda South Africa hapo, ukinichanganya tu mwanangu. Hapa nitazitoa kabisa. Bangi zote zitatoka mwanangu. Fanya neno. Fanya neno. Hapa nitafanya action, jela sitaki mwanangu. Jela sitaki tu. Hey.
Jua endelea kunichanganya ujue. Hizo ni dharau mbona unanipatia? Mbona ni dogo? Mbona ni dogo? Unajua ni wangapi maafa ngapi mimi nimefanya huku kwenye mtaa na wanajua kuwa mimi ni Kontawa na nikipita ni lazima waniabudu, wanisujudu, waseme kuwa Kontawa amepita. Sikia nikwambie, sina mengi ya kuzungumza kwa leo. Nataka utanipa kisi watu wengi wakiona. Hasa Beach Boy akitizama jinsi unanipa kisi mwanamke.
La sivyo tutajua la kufanyia saa hivi na sio mbali.
Umemaliza?
Fanya action ambayo nakwambia.
Utanipa kisu utonipa? Maana hiki ni kisu kinaweza kamwaga damu muda huu. Sikia. Hii ni kisu inaweza kakata koo.
Kwani wewe vipi wewe? Hujanielewa. Ina maana hapa nibadilishe lugha ili unielewe kinoma tu. Oya wanangu, mimi nimechanganyikiwa tena sana hapa. Toka nenda. Hizo kwato mlivyokuja hapa nataka mtoke mwe. Sitaki shida, sitaki vita. Kwani nyie vipi nyie? Mbona mnatafuta lawama sana nyie?
Mwanamke sikia, unazidi kunichanganya. Unanichanganya tena zaidi mwanamke. Acha. Wewe unadhani kuchukua kisu changu unaweza nikakushindwa? Sikia nikwambie, wewe ni mtoto wa kike tu. Nenda nyumbani kwenu kapate watoto. Achana na mambo ya watu wazima ujue. Mimi nikiamua kukufanya jambo nitakufanya muda huu au nizuii kwa lolote.
Oya, kwa zaa kizazi chako kizayo wala msizayo. Wewe ni zainani wewe? Kwani mnaniweza nyie? Au nifanye action hapa ndio mjue kwa nina hasira nyie?
Haina hizo dharau zako si unatuletea sisi. Tuondoke. Tutaenda kulifanyia kazi. Tuondoke.
Nenda videmu vyao. Machukula poa.
Naona unakula raha mwenyewe tu bila shida.
Dada yangu, unataka nifanye nini kwa mfano?
Sijui hata nikwambieje. Yaani sijui, sielewi, ila tunachoshukuru Mungu ni kwamba ni mema ametupitisha hapo.
Ndiyo, ni jambo la kumshukuru Mungu kwa sababu kila kitu ambacho tumekipitia, yeye ndo alikuwa anataka tuyapitie. Na mahali ambapo tumefikia ni yeye peke yake ndo amefanya tufikie hapa.
Ni jambo la heri, lakini natakiwa we pia ubadilike. Mara mimi kabisa ulikuwa umeniuzi sana, hata sikutegemea kuongea na wewe.
Mwanangu, nakushukuru sana sababu umeamua kujileta kwenye kikosi cha Swaga Gang. Oya, sisi kazi yetu tunafanya traffic, tunauza dawa ya kulevya. Ila kuna njia zingine ambazo wewe hustahili kupita. Maana hii kazi yetu ni kifo kidogo tu. Unaona? Maana watu wengine wametoka wengi tu. Maana watu wengine wamefariki, watu wengine majela zimewafuata kitambo tu. Oya mwanangu, nataka tufanye kazi. Ila kitu kimoja nitakazia sana, usaliti. Wanipata ni. Najua kazi umefanya tu, maana unaelewa kidogo, au sio?
Mimi usinichukulie barida hivyo, maana mi mpaka kuja hapa ina maana najiamini kinoma. Yaani mimi kila kitu na kimudu.
Hapo fresh barida au kila siku ya leo nataka tu nikufunze kazi. Maana tuende maskani, tuende vitu, maana vichochoroni, maana makazi zingine hazitaki fujo. Usiku wa leo maana nitakufunza kitu uone.
Oya, kwa kunifunza vitu huko sio shida, ila ujue kwamba mimi hizi kazi nilizianza toka utotoni, mimi nazifanya hizi kazi. Tuseme kuna mazingira fulani hivi yalijitokeza hayakuniruhusu kuendelea, ila kwa sasa najiona kwamba nipo tayari, afu kazi nayo hamu sana. Hata saizi ukisema naanza tu.
Hivi haujui kuwa nilikuwa nakusaidia sana? Tuseme kwa mfano we pia ungeona ushahidi kama Mona Lisa, ungefariki kama yeye, kwa sababu Mona Lisa hakuamini alichokiona katika simu yangu, na ndio maana nilikuwa nakusaidia. Can you imagine, baba aliyemzaa mtoto wake anamteka, yuko tayari kutoa maisha ya mtoto wake ili kulinda maovu yake. Yule ni baba gani?
Jambo la kumshukuru Mungu kwa sababu mhalifu saizi yuko gerezani.
Kwanza mimi nataka niendeleze masomo. Pili, mtafute mtu atakayemiliki hizi mali za baba.
Kuhusu mali usijali, kwa sababu naweza kukwambia nina taarifa ambayo sijakupa. Unajua baba alikuwa anafanya biashara ya mbaya mbaya ya kuuza bangi. Ofisi zake nyingi sana zimechukuliwa na polisi. Kuna baki zile chache ambazo mama alikuwa anazimiliki. Kuhusiana na mali ndio nimekuwa nasema usijali, mimi ni mtu mkubwa, nimekuwa dada yako pia mkubwa amerudi, nitahakikisha kila kitu kinakuwa katika usalama, si ndio?
Wewe hukuwepo. Hukuwepo. Nyumba iliyojenga na mama tushauza. Hii baba mwenyewe kaijenga.
Sawa, tutaangalia la kufanya, usijali.
Tuko tunaona mengi yako natutisha, ila tunakazanisha. Oluwa hey baba, yote wenu najua hey baba. Oluwa hey baba, yote wenu najua hey baba. Oluwa hey baba, wenu majua na mvua hey baba. Nyumbani kwetu tumeondoka, tumebaki watoto mtaani, usoni mwetu tuko nacheka, japo tuko tunalia ndani. Ona leo tunaanza kuiba, kuiba, maisha inatufutisha mawida, mawida. Ona tushaanza kuwa makaba, kaba, yeah. Basi tunakuomba Mungu Baba utusaidie, yeah. Haya maisha yote maisha traffic, traffic, traffic iko na tufundisha haya maisha iko na chekesha na tulilisha, ndio maana tunafanya traffic.
Lakini sikuambia kupata unakuwa kimya sana. Mbona pale na plaza imeshaje?
Wewe
Hapana. Baba aliwalipa
Traffic.
Amua kwa kimya tu di.
Mwaka kimya ndio unaharibisha nini yako. Kama tete.
Bosa kuliziba.
Nisingependa mambo yanaenda ovyo katika
Naona umenenepa. Vipi? Mweusi kama mimi au mweupe?
Wewe mweupe. Mweusi.
Okay, sawa bana.
Ushanenepa vile. Sawa.
Sukate.
Sondo wewe.
Hawezi fungula pale unaenda, sukate rudia hapa unani. Ah.
Hadi nileke. Mpaka niko obligé si mtadiaka odrape.
Kweli enda.
Oh.
Drop ya wewe.
Chidrape cha mnatiaka ukiaji.
Okay, sawa basi. Sawa, continuity action.
Tunaona matunda.
Acha kutitibe, hii kazi tunaifanya unaionaje? Okay, twende action.
O mwanangu, hii kazi tunaoifanya.
Peshe sumba yuru kidogo. Twende.
Anza. Tuanza zero.
Twende zero, twende action.